Baada ya hapo jana mtayarishaji mkongwe wa mziki kutokea hapa Tanzania na jaji kupitia mashindano ya BSS kwa maana ya Bongo Star Search Master J kuzungumza kuhusiana na live performance kwa maana ya wasanii. Alifanya shout out sana kwa Simulizi na Sauti ambayo alifanya naye interview. Na moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea Zanzibar, na kama tunavyomfahamu Master J amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kuhusiana na performance za wasanii, kuhusu kushindanisha kwa maana ya uimbaji, branding na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa akiwasifia sana wasanii kutokea Tanzania namna ambavyo wanajibrand na namna ambavyo wameiteka East Africa, lakini inapokuja suala la live performance Wakenya ametuzidi mbali sana, na amekuwa akimtolea msanii kama BN ambaye anasema yuko ni noma sana katika engo hiyo. Na jana pia aliulizwa kuhusiana na hicho kitu akasema kwamba wasanii wa Tanzania katika kuimba live wengi hawajui, hasa a list ya wasanii wakubwa kutokea Tanzania. Na akasema watu walikuwa wakizungumza kwamba Marioo aliharibu, lakini angekuwa Alikiba angefanya vizuri, angemfunika msanii BN kutokea Kenya. Na jibu ambalo lilitoa Master J alizungumza kwamba Alikiba yule ni hajui chochote, yani asingefanya chochote katika live performance wala asingemweza hata kidogo. Akasema Alikiba ni mbovu kabisa inapokuja swala la live kwa sababu yeye ni mbana pua. Akasema kauli ambayo alitoa akasema kwamba Alikiba ni mbana pua, hivyo huwezi ukafananisha mtu ambaye anaimba live performance na mbana pua. Akajaribu kulirudia hilo neno na akasema kwamba Alikiba anaimba kama Wahindi, watu ambao wanaimba kwa kubana pua. Kwa hiyo inapokuja swala la live performance Alikiba ni hawezi kabisa kumfikia BN. Sasa Alikiba ile ameweza kulijibu pia, imepita kama masaa kadhaa hivi na yeye ameona isiwe kesi na ameona na yeye kulijibu hili. Alikiba ameandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wanasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Ameandika Alikiba kupitia Insta story yake. Pengine hii story sasa hivi imechukua sura mpya kabisa, yani kwa sababu ukiangalia mwanzo ilivyokuwa na sasa hivi unaanza kuona kabisa yani atmosphere inaanza kubadilika kabisa. Yani ukianza kuangalia kile ambacho wanaanza kuambizana tena, watu wanaanza kuvuka mipaka kuambiana maneno kama haya kidogo, upinde na nini, imekuwa imevuka, inakuwa sasa kidogo sasa reaction inakuwa ni kubwa sana. Ukiangalia hata kwenye mitandao pia Master J pia amezungumza sana hicho kwamba wasanii wengi kwenye live performance bado sana, hasa wasanii wa Tanzania. Maana pia Mwijaku pia ametolea hili, amelizungumza na kumwattack pia Master J na baadhi wengine. Wengine wanajaribu kumuelewa Master J, wengine wanajaribu kumuelewa Alikiba, lakini wengi wanazungumza kwamba Master J katika hili ni kama amevuka mipaka. Ni namna zile ambavyo wanasema labda ametumia kauli kali sana na nini, lakini ni sehemu ya maoni yake. Amekuwa ni mtu ambaye anasimama katika ukweli, katika kile ambacho anachokiamini. Niambie pia na wewe katika sehemu ya maoni yako, nadhani ni kile ambacho anachokizungumza Master J yuko sahihi kwamba Alikiba ni mbana pua, ama una maoni gani katika hili hapa? Niambie na wewe msanii gani ambaye kutoka Tanzania ambaye anaweza kumweza pia BN kutoka Tanzania. Wengi wanamtaja Mbosso pia. Niambie na wewe ni nani ambaye unamuona anaweza akaokoa jahazi hapa.